Usisahau kusubscribe channel yetu.
Ya, kwa kweli kiufupi ni kwamba kwanza nawashukuru Fountain Gate kutualika kwenye mchezo huu. Mimi ndo mara ya kwanza nakaa kwenye benchi la timu ya Simba. Wamenionyesha kwamba Fountain Gate wamejiandaa kiasi gani kwenye hilo, na nawapongeza kwamba kwa muda mfupi wametengeneza timu very strong. Mimi timu yangu ya Simba ni kwamba nimepata pa kuanzia. Nimeweza kuona timu yangu inachezaje, na wakati huo Fountain Gate kwa kweli nawashukuru kwa kunipa hiyo mechi hii na wamenionyesha pa kuanzia kwenye timu yangu. Mimi ni benchi jipya kwenye timu ya Simba, lakini kwa kweli nimeona wachezaji wangu wanazidiwa wapi na wakati Fountain Gate ni wazuri maeneo gani. Kwa namna hii kwa kweli tunaweza kutengeneza ligi yenye ushindani na ni nzuri kabisa.
Kwa upande wa tamasha hili unalizungumzaje, hasa ikiwa ni wa kwanza kuandaa tamasha hili, na umejifunza nini hata katika kwa upande wenu mkafanya kitu gani na nyewe?
Kwanza tuwapongeze Fountain Gate kwa kuandaa tamasha kama hili, na wakati huo huo tushukuru, tuombe matamasha mengi kama haya yawepo, kwa sababu kwanza yanatengeneza undugu. Mimi kuna watu wa Fountain Gate sasa wajui, lakini leo nimewajua wachezaji wangu na wachezaji wa upande wa pili wamefahamiana, unaona kabisa wanacheza kirafiki, wanapeana mikono. Unaona kuna mpaka waheshimiwa naibu waziri amekuja hapa. Hii inatengeneza ubia mzuri sana kwenye mpira. Kwa hiyo na wakati huo huo tukiwa na mkurugenzi kama Fountain Gate na tukawa na wakurugenzi kama walioko Simba kutuletea kwa pamoja namna hii, waongezeke wengi na wengi, watengeneza ligi yenye ushindani na itakuwa nzuri sana kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Ligi inaenda kuanza tarehe 23, umejipangaje msimu huu?
Kidogo kidogo ndo tumeanza mwendo, ndo nimeanza kuiona timu hiyo. Mechi ya kwanza nitapata mechi kama mbili tatu, lakini naamini ligi itakuwa na ushindani na mmoja ya mshindani wangu mkubwa kabisa ni Fountain Gate.
Shukrani.
Shukran sana. Pili, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia mchezo wetu tumecheza vizuri na umeweza kumalizika salama. Kwa ujumla mpira ulikuwa mzuri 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 mno. Na hakika timu zote zimeonyesha kile ambacho kinatarajiwa kufanya, wanatarajia kwenda kufanya katika ligi kuu inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Mchezo kama mchezo kwa ujumla, wenzetu wamepata nafasi, wametumia, sisi tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Matokeo yake wamepata ushindi wa goli 2, sisi tukapata goli 1. Naam.
Coach, una kikosi bora lakini kinaonekana bado wana pressure, hawajatulia kujiamini. Nini kinachosababisha, au ni jina la Simba ndio linaloogopesha?
Siwezi kusema ni jina la Simba, ni game tu jinsi ilivyo. Kweli ilianza kwa pressure, baadaye sisi tulikuwa tuna pressure, lakini kuna saa pia wenzetu tukaona walikuwa na pressure. Lakini all in all, tutakwenda kufanyia kazi mapungufu ambayo yamejitokeza katika mchezo huu ili tufanyie marekebisho, ikiwezekana tuifuate ligi hali ya kuwa tukiwa hatuna makosa kabisa.
Wito wako ni upi?
Kuambia mashabiki wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, Fountain Gate kama ilivyokuwa Fountain Gate msimu huu tuna matarajio makubwa sana kufanya vizuri katika ligi, watupe support. Naam.
Usisahau kusubscribe channel yetu.